Kutoka kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain. Kwanza nataka kujua taswira yako, draw ya bila ya kufungana, Yanga akiwa nyumbani.
Yes, matokeo yamemalizika kwa suluhu, kwa maana si Yanga ambao walikuwa nyumbani kufanikiwa kuweza kupata bao, hivyo hivyo Klabu Africain ambao walikuwa ugenini hawakuweza kupata bao. Lakini kwangu ukiniuliza, naweza nikakwambia ni mechi ambayo hata ingechezwa dakika 90 zingine kwa hiki ambacho nilikiona hapa, Yanga walivyocheza leo wasingeweza kufanikiwa kuweza kupata bao au pengine kuweza kupata matokeo mazuri, lakini Klabu Africain wao walivyokuja, wao plani yao ilionekana kufanikiwa kwa kiasi kikubwa because walikuja kwamba tunaenda ugenini, tusifungwe bao, tusiruhusu bao, tucheze kwa kuzuia zaidi, tucheze kwa kupoteza muda, tucheze slow, tucheze kwa kushambulia kwa counter attack, tusioneshe nia zaidi kwenye kushambulia kama ilivyo kwenye kuzuia. Waliweza kufanikiwa, walicheza kwa tempa ya chini. Yanga nao walijikuta nao wanaingia kwenye tempa hiyo, walifanikiwa kuweza kucheza kwa kupoteza muda wachezaji wao, kwa maana kuwa wanadondoka dondoka muda mwingi, walifanikiwa kwenye hilo. Walishambulia kwa mara chache, kwa sababu ukienda kuangalia hata hii mechi marudio ni mara chache zaidi wameenda kushambulia, lakini hawakuwa na mashambulizi hatari. Nafikiri ni plani yao ambayo walikuja nayo, lakini walicheza kwa tempa ya chini na Yanga kukubali kuja kwenye tempa hiyo. Kwa Yanga wao kwanza leo walikuwa very slow. Walicheza na timu ambayo muda mwingi ilikuwa inacheza kwa kujilinda, kwa kujizuia, wakajikuta wanaingia kwenye huo mpango, nao walikuwa wanacheza slow, yani sio ile Yanga ambayo unaiona leo. Tuisila Kisinda atalazimisha, ataingia Bernard Morrison atafanya hivyo, atalazimisha mabeki, ataingia, atalazimisha kufunga, atalazimisha kutengeneza kwa maana nafasi hatari, iwe pass iwe cross, hivyo hivyo kwa Tuisila, hivyo hivyo kwa Moloko, hivyo hivyo kwa Aziz Ki. Leo hakuweza kuona hiyo, hakuweza kuona ubora ule wa Faisal Salum ambaye amekuwa mbunifu kwenye hizo pasi zake za mpenyezo, lakini hata muda mwingine kushuti yale mashuti on target. Kwa hiyo ilionekana Yanga kutokuwa bora hasa kwa eneo hilo la kushambulia, lakini Yanga walionekana kucheza slow, kucheza chini, tofauti na ile Yanga ambayo tumezoea kuiona. Lakini walijikuta nao Yanga wanaingia kwenye tempa ya opponent wao ambao walikuja nao, kwa sababu wenzao walikuwa wanacheza tempa ya chini, walikuwa wanataka kupoteza muda, lakini Yanga nao walijikuta wanacheza kwenye tempa ile ile, kuacha kucheza ile tempa ambayo pengine watu wengi walitamani kuiona Yanga inacheza kwa namna hiyo. Kwangu nafikiri Yanga ina kazi ya kufanya, hasa napenda kucheza ugenini because niliwaangalia hawa Club Africain ugenini hawachezi kwa staili ambayo wanacheza. Wana attack zaidi, wanakimbia wachezaji wao, wana shoot mashuti mengi nje ya box, ndani ya box. Ni watu ambao muda mwingi wako fast, wako fast. Kwa hiyo watenda kwao hichi Yanga ambacho wamekiona hapa ugenini kitenda kuwa tofauti. Though mpango ambao Club Africain wamekuja nao hapa, Yanga nao wanabidi wachukue mpango ule ule kuupeleka ugenini because wataenda kukutana na dakika 90 ngumu, dakika 90 ambazo watahitaji usahihi zaidi kwa kila tendo ili kuweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri ambayo watapeleka kwenye hatua ya makundi kwenye kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo kwangu Yanga leo hawakuwa bora kutokana na mpango huo wao ambao wamekuja nao, umeonekana kutokufanya vizuri. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja haukuonekana kuclick kwenye mechi hii ya leo. Nafikiri opponents walifanikiwa kwenye mpango wao wa mechi na wakaweza kupata matokeo ambayo kwao yanaweza akawa mazuri because wamebakisha dakika 90 zingine ambazo wataenda kucheza pale Tunisia.
Toby, it over or it not over until it's over?
Haijafika mwisho mpaka iwe mwisho. Mimi ndo nachoweza kusema because hii unaweza kusema kama dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Zimebakia dakika 45 zingine ambazo zitaenda kumalizikia pale Tunisia. Kama Club Africain wamekuja na mpango wao kwenye hii mechi ya leo na wameweza kupata hii suluhu, hawajaweza kufunga bao na hawajaweza kufungwa bao. Hivyo hivyo Yanga nao wanaweza kaenda na mpango kama huu ugenini, wasifungwe bao na wao pia wasiweze kufunga bao. Lakini pia inaweza kaenda kamalizika kule kwa sare ya 1-1. Yanga kwa qualify, inaweza kamalizika kule kwa sare ya mabao yoyote, Yanga qualify akaenda kwenye hatua ambayo inafuatana. Inawezekana matokeo ya kushtukiza, kushangaza. Nikupe mfano kwenye round iliyopita kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo dhidi ya Vipers kutoka Uganda na TP Mazembe, matokeo ambayo yalimalizika pale Kampala Uganda, ndio hayo yalienda kumalizika Lubumbashi pale Kongo. Mchezo kaenda kwenye mkwaju wa penalty kwa kushangaza, kutokana na ukubwa wa TP Mazembe wakaondolewa na Vipers kutoka Uganda. Vipers ika qualify kwenda kwenye hatua ya makundi kwa maana Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa hiyo kwa mfano huo huo Yanga pia inaweza kwenda kushangaza Afrika, inaenda kushangaza dunia, kushangaza Tanzania, ikaenda kupata matokeo ambayo Yakawa bora kwa upande wao ambao hawakutegemea na wengi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza kwa performance hii ambayo ameionyesha Yanga leo na kwa baadhi ya mechi ambazo nimeziona za Club Africain, Yanga wana dakika 90 ngumu sana ambazo wataenda kucheza pale ugenini.
Lakini Toby, Yanga walifeli kimfumo ama wachezaji walishindwa kutimiza majukumu yao uwanjani?
Vyote vile vinaingia kwa pamoja because ili mfumo uweze kufanikiwa lazima kila mchezaji aweze kutimiza majukumu yake kulingana na eneo ambalo anacheza. Hii leo yule Bernard Morrison ambaye muda mwingi yuko fast kushambulia, kupiga pass cross hakuonekana. The same to Sila Kisinda hakuonekana. Unyumbulifu ule wa Faisal Salum Feitoto ule leo haukuonekana. Ubora wa Fiston Kalala Mayele, naweza nikakwambia kwenye dakika 90 za leo amepiga mashuti mangapi? Mipira yake au mashambulizi yake mengi hayakuonekana kuwa na hatari. Unawezaje kuwin mechi bila kupata ubora wao watu? Si Faisal, si Mayele, si Aziz Ki, si Tuisila, si Morrison, si Ducapel Moloko, si Faridi Musa, au kuona ubora huo. Lakini pia hata katika eneo lao la mafulbeki wawili wa pembeni, wakati mwingine huwa wanazalisha magoli. Juma Shabani ambaye baadaye alikuja kutolewa, Kibwana Shomari bado hawakuonekana kutoa ofa bora pindi timu inapoenda kushambulia kulingana na mfumo wao. Kwa hiyo kwangu nafikiri uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulishindikana kuonekana hasa katika eneo la ubora, lakini pia hiki ndio kilichopelekea plani na mfumo wa Yanga kushindwa kufanya vizuri hii leo. Na ubora wa mchezaji huwa hauonekani tu from nowhere, hapana, kulingana na opponent ambayo wanakutana naye. Club Africain wamekuja na mpango mzuri wa kuwafanya Yanga wacheze chini, Yanga wasionyeshe makali yao. Wamefanikiwa, dakika 90 zimemalizika na matokeo hayo. Kwa Club Africain kwao ni mazuri, kwa Yanga imeonekana sio mazuri, lakini bado Yanga wana nafasi nyingine ya kwenda kujiuliza ugenini na wakapata matokeo ambayo yanaweza kuwa bora kwao, waka qualify kwenye hatua inayofuata.
Mwisho, wafanye nini Young Africans kuhakikisha wanakwenda katika hatua ya makundi?
Huu mpango ambao umekuja nao Club Africain leo hapa, nadhani kila Mtanzania alofuatilia hii mechi ameuona kwamba wamewafanya Yanga wacheze chini, Yanga wasionyeshe makali yao. Muda mwingi wamekuwa wakicheza down, wakishambulia kwa mara chache, yani wanashambulia kwa kushtukiza mara moja moja. Wanacheza it's like kama hakuna kitu ambacho wanakitafuta. Hivyo hivyo kwa Yanga, wakienda Tunisia wacheze chini, washambulie kwa kushtukiza. Si lazima kushambulia nyakati zote. Inapotokea, inapolazimu ku attack, waende ku attack, inaweza kafanikiwa. Lakini pia inahitaji usahihi wa kila eneo, kwamba wewe unacheza katika eneo la ulinzi, basi mpira wa kuokoa unastahili kuokolewa. Unacheza kwenye eneo la kushambulia, mpira huu wa kufunga, kupiga pasi ya mwisho, inatakiwa huo usahihi uweze kufanyika. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanahitaji hivyo vitu viwili, kwanza usahihi wa kila position, lakini pia plani na mpango ambao wataenda nao ugenini ufanane kama plani na mpango ambao Club Africain wamekuja nao katika mchezo huu wa Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Asante sana.